3, 2, 1.
It's about this point. Okay.
Are you ready for this?
Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wanahabari wameaswa kutoa elimu ya upigaji kura ili kuongeza mwitikio wa wananchi kushiriki katika chaguzi hizo. Kulingana na takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC, mwitikio wa wapiga kura mwaka 2015 ilikuwa asilimia 64.7, ambapo kati ya wapiga kura milioni 23.2 waliojiandikisha ni milioni 15 pekee ndio waliopiga kura. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mwaka 2020 ambapo asilimia 50.7 pekee ya wapiga kura walioandikishwa ndio waliojitokeza, ambao ni sawa na milioni 14.8 pekee kati ya milioni 29.2. Hata hivyo, Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Nape Nnauye akizungumza leo Februari 20 mwaka 2024 jijini Mwanza wakati akifungua mkutano wa mafunzo wa 108 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupitia Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, amesema wanahabari wana mchango mkubwa katika kuongeza mwamko wa wananchi kushiriki katika chaguzi hizo.
Na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na mwakani. Wanasiasa tunapotaka madaraka tuna sarakasi nyingi sana, lakini lazima jamii yetu ibaki kuwa kitu kimoja, kwa sababu uchaguzi ni jambo moja na baada ya uchaguzi kuna maisha. Lakini kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba tuwahamasishe Watanzania wasimwachie mtu mwingine kuwachagulia viongozi. Kila mmoja aone ana wajibu wa kushiriki kuchagua kiongozi wake, lakini uchaguzi usitugawe. Ukimaliza uchaguzi tujue kuna maisha. Uchaguzi ni siku moja tu, kuna maisha yanaendelea mpaka mje mkutane tena miaka 5 mingine. Kwa hiyo tuwahamasishe washiriki, lakini washiriki huku tukiliacha taifa letu kuwa taifa moja.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amewataka washiriki kushiriki kikamilifu katika kuenzi falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na majukumu yao kwa jamii.
Sikia vizuri alivyozungumza Waziri Nape kuhusu hizo R4. Falsafa ya mama ya R4, Mheshimiwa Rais wetu, inahitaji ifahamike zaidi kwa wananchi, kwa sababu ndiyo falsafa peke yake itakayotufanya tuendeleze ile misingi ya waasisi wa taifa letu ya amani, umoja na mshikamano. Na sisi tunazungumza sana siku hizi kuhusu demokrasia, maendeleo, lakini bila amani, bila maelewano, maana yake hakuna maendeleo, hakuna demokrasia. Kwa hiyo msisitizo wetu kuhusu hizi 4R tunataka zisibaki tu kwamba ni Mheshimiwa Rais peke yake anazizungumza au viongozi wengine wa juu, lakini ziende zishuke zaidi. Sasa sisi hapa tuna jeshi kubwa sana la wana mawasiliano, wana mahusiano katika taasisi mbalimbali za serikali na hadi kwenye halmashauri wako hapa. Na wao wanatoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja pia na hizi R4 ambazo ni falsafa ya Mheshimiwa Rais.
Naye msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi amewasihi waandishi wa habari kuibua, kuandika na kuripoti habari zinazohusu maisha na changamoto za wananchi bila woga ili kusaidia serikali kuchukua hatua.
Sababu moja ya kazi kuu ya uandishi wa habari ni hiyo, kwamba kuna jambo limefichwa, halijulikani, wewe unaliibua, serikali inakwenda kuchukua hatua. Na utakapokuwa umelitoa jambo kwenye ngazi ya chini, umeliandika katika vyombo vya habari au umelitangaza, kimsingi hata mamlaka zitasikia na kuuliza huko chini kuna tatizo gani. Tukifanya hiyo kazi vizuri, tunaweza kuwasaidia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Pengine shida kwa nini hatufanyi hivyo? Pengine labda ni kwa sababu wananchi wenyewe hawana uhakika kwamba wanaweza kufikisha matatizo yao kwenye vyombo vya habari afu yakatatuliwa kwa namna hiyo.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu hiyo watakayoipata kwenye mafunzo hayo itawasaidia kuongeza ujuzi wa kuandaa vipindi bora na vizuri vitakavyokuwa na msaada katika kuleta mabadiliko katika jamii.
Na sisi kama wataalamu wa masuala ya mawasiliano serikalini tuna nafasi kubwa sana ya kuisaidia jamii na wananchi kwa ujumla kuweza kupata taarifa na habari ya namna serikali inavyowajibika na kuwatendea kazi, kwa sababu wananchi ndio walioweka serikali madarakani. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kuwapa habari wananchi na taarifa Ya yale ambayo yanatekelezwa na serikali yao kwa ajili ya ustawi wa jamii na ustawi wa taifa na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Mafunzo haya ni muhimu kupatiwa mara kwa mara, na kama unavyoona mkutano huu ni mkutano wa 108, na mimi huu utakuwa ni mwaka wangu wa 10 mfululizo nikihudhuria mafunzo namna hii tangu mwaka 2014. Sasa kwa nini tunafanya mara kwa mara? Hii ni kwa sababu binadamu na teknolojia pia kuna mabadiliko, lakini pia kuna kujisahau wakati fulani, ndio maana kunahitajika kama vile kurenew, kuongeza nguvu, kujiimarisha, kujifua zaidi.
Mafunzo hayo ya siku 5 kwa maofisa habari wa serikali yamefunguliwa leo Februari 20 mwaka 2024 huku yakiratibiwa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
3, 2, 1.
Okay.